Unachotakiwa kujua kuhusu P2. Cha kwanza, P2 ni kidonge cha uzazi wa mpango cha emergency inayokusaidia kuzuia mimba ndani ya masaa 0 baada ya kukutana na mwenza wako bila kutumia kondomu au njia yoyote ya uzazi wa mpango kuzuia ujauzito hadi masaa 120. Hapa ndo P2 huwa inafanya kazi vizuri zaidi. Lakini siku ya leo nitakuja kuambia kila kitu kuhusu P2. Kwa kama unakuwa na interest na hii video, usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel hii. Tuanze. Nini ni P2? P2 kama nilivyosema ni kidonge cha uzazi wa mpango ambacho kimetengenezwa ili kinywewe na mwanamke baada ya kujua yupo kwenye window ambayo anaweza kapata ujauzito, au wale watu wamepata emergency ya mkini, amebakwa au amelazimishwa na mwenza wake kukutana naye kimwili na alikuwa hataki na anajijua anaweza kupata chance, ana chance kubwa ya kupata ujauzito. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya P2. Na recommendation ya kiafya, unatakiwa P2 uinywe at least mara tatu, mara nne hadi mara nne ndani ya mwaka mzima. Sio kama vile rafiki zangu mnavyofanya kule kitaa. Kwa hiyo ndo P2 inayotakiwa kunywewa. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kujua kuhusu P2, P2 ili kusaidia kuzuia wewe ujauzito inatakiwa itumike kwa usahihi. Na vile vile unatakiwa kujua kwamba inaweza ikatumika kwa usahihi na bado ikafeli. Kule kubuma watu wanakosema nilikunywa ikabuma bado nikapata ujauzito, ni kweli. Inaweza ikatokea with correct use, lakini bado fertilization ikatokea vile vile. Na kitu kingine muhimu kujua kama unatumia P2 ni kwamba P2 haiwezi kukusaidia wewe kutoa ujauzito. P2 haiwezi kufanya hiyo kazi. Inafanya kazi ya kusaidia yai lako lisikutane na mbegu za kiume na kufanya ule ute wa sehemu zako au katika njia yako ya uzazi uwe mzito ili uweze kunasa zile sperms zisiweze kukutana na yai lako zikafanya fertilization, ujauzito ukatokea. Hiyo ndo kazi ya P2. Usijidanganye kwamba unaweza kwenda kununua P2, una ujauzito, unahisi una wiki 2, unahisi una mwezi kwamba ukinywa P2 inaweza katoka. No, rafiki, hiyo kazi P2 haifanyi. Na je, ni muda gani au wakati gani ni sahihi zaidi kunywa P2 ili ifanye kazi? Tumeshasema with correct use au matumizi sahihi bado P2 inaweza ikafeli, ila chances za kufaulu bado zipo. Kuanzia masaa 24, masaa 0 hadi masaa 24, P2 ina asilimia 95 ya kukukinga wewe na ujauzito. Asilimia 95. Kwa hiyo ujue bado kuna asilimia 5 una chance ya kupata ujauzito japo ulikunywa P2 immediately baada ya kumaliza tendo. Unaweza kunywa P2 lakini bado ile chance ya asilimia 5 ikakudondokea wewe ukawa mfano kwenye hiyo research na ukapata ujauzito. Na ndani ya masaa 48 hadi masaa 40 hadi masaa 72, P2 ina uwezo kukukinga wewe na ujauzito kwa asilimia 61. Kwa hiyo bado una asilimia 39 kuanzia siku ya pili ya baada ya kufanya mapenzi bila kinga kupata ujauzito kwa asilimia 39. Kuanzia siku ya pili hadi siku ya tatu, asilimia 61 tu P2 inaweza kukukinga wewe usipate ujauzito. Kwa hiyo bado unaona asilimia ya kupata ujauzito ni asilimia kubwa. Kama mwanzo nilivyosema, inaweza kukinga kuanzia saa 0 baada ya unprotected sex hadi masaa 120. Lakini kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo chances au nguvu au uwezo kamili wa P2 kukukinga wewe na ujauzito unazidi kusogea au unazidi kushuka chini. Kwa hiyo ukijua kama upo kwenye hali hii, immediately baada ya tendo unaweza ukatafuta P2 yako ukainywa. Na hasa wale wenye kesi za kulazimishwa, unaweza kabisa ukatafuta msaada, ukafika hospitali, ukapima, wakakufanyia vipimo, hapo hapo wakakupa P2. Pale wakati unatoa maelezo, unajieleza na nini, hapo hapo kitu cha kwanza anza kuomba P2, kunywa P2 yako. The earlier the better. Yani unavyokunywa mapema zaidi Inakurahisishia wewe upate matokeo mazuri zaidi. Na kama nilivyosema, P2 unatakiwa unywe at least mara 3 hadi mara 4 ndani ya mwaka. Kwa nini? Kwa sababu ina side effect au maudhi kama haya yafuatayo. Cha kwanza, P2 inaweza kuvuruga mzunguko wako. Mzunguko wako ukawaje? Unaweza ukawa una bleed katikati ya mzunguko wako. Let's say una bleed kila tarehe 28. Tarehe 28 labda hadi tarehe 1. Utableed hapo katikati tarehe 5, unaweza ukableed siku moja, unaweza kubleed siku tatu hivyo. Au inaweza kusababisha muda wako wa period ukapata heavy bleeding, ukawa una bleed damu nyingi zaidi, au pia cramps, yale maumivu ya wakati wa period yanaweza yakaongezeka. Pia inaweza ikasababisha wewe hasa pale yale masaa ambayo umemeza ikakuletea kichefuchefu na kutapika. Inaweza ikakuletea pia kizunguzungu, inaweza ikakuumiza kichwa ukasikia kichwa kinauma. Pia ndani ya hizo siku chache au masaa machache baada ya kumeza, matiti yanaweza kawa sensitive kwamba matiti yanavimba au matiti unasikia yanauma, ya kutakuwa kuna maumivu ya tumbo hata kama hauko period. Kwa hiyo hayo ndio maudhi au madhara ambayo unaweza kukutana nayo unapokunywa P2. Sana sana ndani ya window ya kuanzia masaa 24 hadi siku 7 pale baada ya wewe kutumia hii dawa. Lakini kuna hatari au riski moja kubwa zaidi ambayo ni kupata ectopic pregnancy. Hasa hasa wale wanaotumia hii P2 mara nyingi nyingi, kwa sababu tumeshajua kwamba inafanya kazi ya kuzuia fertilization au urutubishwaji wa yai usitokee ili mwanamke asipate ujauzito. Kwa hiyo ile dawa inaweza ikafanya delay au ikafanya mechanism zake ndani yako, ikatokea kwamba yai lako lilirutubishwa katika ovary, imetokea kwenye fallopian tubes au sehemu nyingine yoyote ambayo sio ndani ya kifuko cha uzazi. Kwa hiyo hii ndo side effect kubwa au riski kubwa ambayo watumiaji wa P2 wanaweza kukutana nayo, sana sana kwa wale wanaotumia mara nyingi, lakini hata wewe ambaye umetumia mara moja inaweza ikatokea. Kwa hiyo angalia ili kupata chance nzuri ya kukwepa ujauzito, angalia, hakikisha ndani ya masaa 24 hadi 48 umekunywa hii dawa kwa matokeo mazuri ya kukukinga wewe na uzazi wa mpango. Kwa hayo ndio nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Usisite kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kucomment hapo chini experience yako, uliona nini, ulisikia nini baada ya kupata au baada ya kunywa P2 yako. So see you on my other videos. Bye.